ان شاء الله طيب، أخبارك؟
كيف؟ الله يسلمك يا والله تعالى أخبارك؟
سلامات سلامات، ان شاء الله ما تشوف شر.
كيف الأمور؟ الله يسلمك، شر ما يجيك، الله يسلمك.
شلون أمورك؟
ممتاز الحمد لله جدا الحمد لله.
وضعك زين الحمد لله، الحمد لله على السلامة.
الله يخليك، الله يسلمك.
بطلت؟
بطلت شهرين.
إيه زين.
اي الله يخليك.
كيف الحال؟
والله تعالى والله بخير الحمد لله.
أخباركم ان شاء الله طيبين؟ كيف صحتك؟
أخبارك؟ كيف الأمور؟ هلا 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 والله مرحبا، شر ما يجيك، شو أخبارك؟ كيف الأمور؟ سلام، هلا والله مرحبا، كيفك؟ الله يحفظك، الله يخليك. بيض الله وجهك.
Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. We, hii ni good news guys. Ndio nawaambianga Mungu yuko. Na usiwahi kuficha ugonjwa.
سلامتك دايما يا أبو محمد، الحمد لله على السلامة.
Kuna Prince amekuwa kwa koma 20 years.
الله يفرحنا بك ويجعلك ما ترجع له.
3 months ago, 3 months ago or 4 months ago. Huyo mzee aliamua kutangaza mtoto wake aombewe na kila mtu mwenye anataka kumwombea.
بيض الله وجهك سعد. تجي معنا بيتنا؟
Aliingia kwa mitandao, amekuwa ameficha huyo Prince miaka 20. Lakini ilifika pahali mzee akalemewa. Huyo Prince alikuwa haongei, vidole tu ndio zilikuwa zinacheza hivi, zilikuwa zinacheza. Sahii ni huyu mnaona hapa kwa video. Mnasema hakuna Mungu. Sahii Mwarabu anajua kama kuna Mungu guys. Sahii Mwarabu anajua kama kuna Mungu. Juu wakati alijitokeza ilikuwa 3 months ago. Can you imagine mtu amekaa na mtu ako kwa koma 20 years. Alafu 20 years mwaka wa 20 ndo anakuja kwa media. Anasema jameni, naomba kila mtu yoyote aombee mtoto wangu, amekuwa kwa koma miaka 20. Kwa koma ni wapi? Pale kwenye umewekwa kwa hospitali, uongee, huwezi zungumza, ujui leo, ujui kesho na ujui siku yoyote. So wakati aliingia kwa media, watu walishare photo, watu wakashare, watu wakaposti ma videos. Yule mwenye alinguzwa akamwombea. Hata kama ulikutana na video yake ukasema Mungu amponye, Mungu amesikia kilio. Can you imagine 2 days ago, unajua niliona kwa Saudi gazeti jana. Ilikuwa jana, jana. One day ago ndio aliamka. Can you imagine kwa koma miaka 20? Na wewe uko hapo umelemewa na kashida kako hutaki kutoa kwa watu. Unajua wakati unaposti video, mimi niko na shida hii guys, niombee. Usione kama hiyo maombi inaendanga bure guys, inafanyanga kazi. Yule mtu mwenye umjui ndio atakuombea upone. Lakini unaona hao wenye mnaamka mnaenda kwa mapasta au pasta wangu niombee, hakuna uponyaji. Lakini wacha nikwambie, yule mtu mwenye anayetamka umjui na hujawahi kutana naye na hutawahi muona, huyo ndio baraka, ndio maombi yake inaenda through kabisa. So huyu mzee amekuwa kwa koma, huyu kijana ako na 30, 38, I think 38. Huyu kijana alikuwa anafanya kazi US, alikuwa ni police US. Baada ya kupata kazi US police, hata yeye ndio angekuwa prince saa hii. Yeye ndio alikuwa anatakikana akuwe prince, lakini akashikwa na hiyo ugonjwa. Baada ya kuwa US alipata ajali. After kupata ajali alipata accident car, akapata ajali. After kupata ajali akapelekwa OC. Kutoka ile siku alipata ajali kupelekwa OC. Na ukumbuka alikuwa mwanajeshi UK. Alikuwa ndio ameanza kazi, ndio ameingia kazi, hata hakuwa na 3 month. Kulingana na story yule mwenye alikuwa anaelezea kwa video, alikuwa ako na miaka, alipata kazi US, akawa hata alikuwa hana 3 month kwa hiyo kazi, akapata accident. Wakati alipata accident akapelekwa OC. Kupelekwa OC UK, akakaa UK, akakaa OC. Baada ya kukaa sana UK OC, wakaona hapana, wacha wamsafirishe wamrudishe Saudi. Wakamsafirisha wakamrudisha Saudi. Yaani huyu mtu amekuwa hawezi kukaa. Halafu kitu cha kushangaza guys, wewe ukingojeka kaungojwa kadogo unakonda, unakonda, unakuwa hujielewi. Unakonda kabisa. Angalia huyu mtu ni mtu mwenye alikuwa kwa koma. Hata ukiangalia picha zake wakati alikuwa kwa koma utaona ako na afya. Can you imagine that guys? Nyinyi mnafikiri Mungu anafanyanga kitu gani? Hao Waarabu wanaheshimu pia Mungu sahi, wanajua Mungu yoyote. Nilisikia huyo mzee akishukuru watu wote, manake alikuwa anasema kama wewe ni Mkristo ombea mtoto wangu, kama wewe ni Muislamu ombea mtoto wangu, kama wewe ni Hindu ombea mtoto wangu. Alikuwa anaomba maombi kwa kila mtu yoyote yoyote yule, hakuwa anabangua, na hata alisahau kama yeye ni Mwarabu na wanasemanga wanashika dini yao sana, lakini aliomba msaada kwa mtu yoyote yule.
Ili mtoto wake apone. Can you see miracle guys? Unaona miracle? 20 years ukuli, uendi chooni, ufanyi chochote, hata macho ufungui. Huyu kijana hajawahi fungua macho 20 years. Saa hii ndio amefungua macho. Na ujue Mungu anafanyanga miracle aje. Amefungua, alifunguka kwa wiki moja akaanza kufungua fungua macho, wiki ingine ameanza kuinuka. Mnaona Mungu vile anafanya maajabu. Wewe kama uko na shida zako na umezinyamazia hapo mwenzangu, continue tunyamazia hapo, ni shauri yako. Toa kitu wazi. Nikikutana na video yako nikisema Sara uko na hii shida, Mungu akusaidie. Hiyo maombi inaenda through. Unijui sikujui. Lakini hiyo maombi inasaidia. Mnaona miracle? Eh? Huyu ndio angekuwa prince saa hii, si huyu mwingine. Huyu mwingine hata ni mdogo. Huyu ndio angekuwa anafuata. Juu huyu ndio anafuata huyu mwingine. So huyu ndio amekuwa. Alafu mkumbuke pia mandugu hawapendanangi. Hata mi nimekuja nikajiuliza, kwani hao Waarabu pia mandugu hawapendanangi? Si kwenu tu peke yake, hao Waarabu pia mandugu hawapendanangi. Unaona huyu na yule ni mtu na kazi, ni mtu na ndugu, kwa sababu hii kiti inaendanga kwa ukoo. Ikitoka kwa baba ya huyu inaweza kuenda kwa baba ya huyu akakuwa prince. Unaona? Na huyu ndio alikuwa akuwe prince na akapata ajali na akakuwa hivyo koma 20 years. Wakati alikuwa koma 20 years, mambo ya prince, unajua prince ashapata hiyo kiti. So hakuna vile wanaweza kumtoa tena wamweke huyu. Hapo mbeleni sijui, lakini naongea kwa saa hii. Guys, Mungu anafanya kazi. Unajua katika dunia hii ulimwengu tunaishi, si kila mtu anayekupenda. Usione dadako anacheka na wewe, ndugu yako anacheka na wewe ukaona wako sawa. Even my cousins. Chunga sana chenye unafanya. Chunga sana kutangaza mipango yako. Lakini ukae ukijua Mungu yuko. Usiwahi kunyamazia ugonjwa yenye uko nayo. Unajua tu ni ugonjwa yenye mtu anaweza tamka kitu ukapona. Huyu mzee kama angetoa hiyo habari, kijana wake sahii bado angekuwa kwa koma. Lakini alikaa akaona hapana, hii nao tumezuia sana. Miaka 20 mtu yuko hospitali, yuko tu nyumbani. Tena hata anachukuliwa tu daktari wa kukuja. Juu alikaa OC akaona tu ni pesa itaenda bure hata kama serikali ni yao. Lakini akaona wacha tu amweke nyumbani. Can you imagine that? Kuna Mungu kuna Mungu anaweza sikiza maombi ya mtu. Na Mungu hii sasa, hii ndio miujiza yenye ishaikuwa duniani. Sidhani kama kuna miujiza ingine. Can you imagine mtu ako kwa koma 20 years and aamke, aongee, asalimie, akule, asimame. Unaona hiyo miracle guys? Kwa hivyo mtu asiye kukuchukua akwambie sijui mimi sipendi wa Kristo, mimi sipendi Waislamu. Si wote tunaabudu Mungu mmoja. Inalingana wewe kuabudu kwako unaabudu namna gani. So guys, kama uko na kitu kinakusumbuanga kwa akili, kinakusumbua, kitoe nje, kipost, watu wachukulie vile watachukulia, lakini najua Mungu ataandaa uponyaji kutoka kwako. Unajua watu walikuwa wanaongea, sasa prince mzima anaomba maombi kwa Kristo mpaka kwa Hindus, mpaka kwa anaomba, anatangaza maombi, anatangaza maombi ya kazi gani? Kama huyo hata alipelekwa Maka na hakupona mwenzangu, huko nini ndio atapona na nini? Kama ni kunyamaza. Unanyamazia mtoto uko na mgonjwa 20 years, hakuna mtu anajua. Can you imagine that guys? Naye Mungu akaona akamwambia, na mimi nitakuonesha mahali uponyaji inatoka. Huyu hata wei kufa haraka walai. Huyu bado ako na miaka ya kuishi mingi. Umekaa tu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, na kwa afya. Alafu wewe ukishikwa na kapresha kidogo unakonda unakaa kijiti. Mwangalie huyu kijana vile ako afya. Kama ni mwingine angekuwa ameisha, ameisha kabisa. Angekuwa ameisha, mgongo imeisha, mikono imeisha, kila kitu. Lakini mwangalie ako na afya zake. Ana pahali hata huwezi jua. Na hata akiwa kwa koma hivyo alikuwa tu ako sawa. Unafikiri tu ni kulala amelala. Kumbe yeye hawezi. Imagine mtu anachezesha vidole tu hivi. Walijukua wanajua ako hai kwa vidole. Vidole ndio zilikuwa zinafanya hivi peke yake. Na saa hii yuko sawa na atarecover hivi karibuni. So guys, ikiwa uko na shida yako, Usiwahi kufichia shida yako, toa shida yako wazi. Huyu mzee amenifundisha mambo mengi. Kumbe unaweza kuwa uko na shida ama we ni mgonjwa mahali unaumwa sana na unaogopa tu, wacha nisiseme hii shida yangu kwa sababu ya hivi na hivi. Lakini Mungu naye ni nani? Mungu naye akakutoa tu hapo, ukajitangaza, Mungu akakuponya. Na nimeona watu wengi wameponea kwa media guys. Hii media inaponya ukiamini Mungu. Juu kila mtu alikuwa anapata hiyo video anasema oh my God, 20 years. Wanamuishia pona haraka, pona haraka. Pona haraka, pona haraka. Kila mtu alikuwa anashangaa 20 years uko kwa koma 20 years, hapana, quick recovery. Kila mtu alikuwa anamuishia, na imefanya kazi hiyo. Hiyo tu kuambia mtu pona haraka, pona haraka, pona haraka, imefanya kazi. So guys, ukiwa na shida usikuwe kama huyu Prince alikaa, huyu babake huyu Prince alikaa 20 years kama amenyamazia shida, na baada ya kuitangaza ndio Mungu naye akamletea mtoto wake akapona. Si rahisi kukaa kwa koma 20 years and now anakula na hata kama anatembea na wheelchair but anakula na ako sawa. So guys, continue to subscribe my channel, join my membership. Thank you so much. Sticker is open, you can give to me anything you have. Support channel guys. Thank you so much. Bye guys.